Tupate kuanza mahubiri ya siku ya leo ama neno la leo. First Samuel chapter number 15 verse 1 to 3. It says, Samueli alimwambia Sauli, Mwenyezi Mungu alinituma kukupaka mafuta uwe mfalme wa watu wake wa Israeli. Sasa sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitawaadhibu Waamaleki kwa sababu waliwapika Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri. Sasa nenda ukawashambulie na kuangamiza vitu vyote walivyo navyo, usiwaache hai, ila uwaue wote, wanaume kwa wanawake, watoto wachanga na wanyonyayo, ng'ombe, kondoo, ngamia na punda. Tuombe. Mighty and everlasting King of glory, we are in your presence this morning. We glorify thy name and we worship you, Jesus. We are so grateful with this mighty message that you have told us. God, I pray as I repent with great holiness, with great humility, dear Lord. May you forgive me and you revive my heart. God, I welcome you that you may come and speak to us. Come and teach us your message. Come and tell us more about this message, because we are here to listen. We are here to listen and get the message and get change. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen. Praise the name of the living God. Tumesikiliza neno hili vizuri vile imetuambia ya kwamba Mfalme Samueli alienda kwa Sauli, akaenda akamwambia, enda kwa wa Amaleki, the Amalekites, na pia kwa Wakeni. Wakeni is the Kenites. Kwa sababu wakati wana wa Israeli walitoka Misri wakakuja, the Amalekites waliweza wakawachapa na kawaua hata wengine na katesa wale wengine. Akaambia sasa, nataka uende uangamize hawa wote, uende umalize hawa Waamaleki wote, lakini msiguze the Kenites, wachana na the Kenites. Sasa Sauli akachukua hiyo ujumbe na ameambiwa enda ukawamalize the Amalekites wote. Akaenda akachukua 200,000 polisi ama soldiers, akachukua pia 10,000 wengine wakaongezea, na wakaenda. Wakati walifika the river bed ama hapo karibu na mtoni, akaona the Kenites, na walikuwa wameambia msiwaue the Kenites, muachane nayo, kwa sababu hawa walipokea wana wa Israeli vizuri na akawasaidia na hawakuwaumiza. Akawaambia kwanza, nyinyi ondokeni, the Kenites ama wageni kwa Kiswahili. Akaambia nyinyi kwanza ondokeni, alafu sasa wakadili na the Amalekites. Sasa wakatembea, wakaenda hapo wakiua wote the Amalekites, wakaua, wakaua, wakaua. Lakini baadaye kidogo hawa wazee ama maaskari akaenda akakutana na ng'ombe ile kubwa. Unajua kuna ng'ombe ya maziwa ambayo ni dairy meat, dairy cows. Kuna ile ng'ombe nono ile mzuri, akaona hatuwezi tukaua hii, akawacha. Akakutana tena na ile mbuzi mzuri mzuri, zile mbuzi mzuri mzuri za bei. Unajua kuna ile mbuzi inauzwa bei kali kama 25,000 kwa hii Kenya. Kuna zile vitu mzuri mzuri, akaacha. Akakutana tena na wale mashauri watu wakubwa wakubwa kama kina Kaa, akasema hatuwezi tukaua huyu, wacha tumsamehe, labda anaweza tupatie ka ministry kidogo hapo tupate kakazi. Akawacha, hakuweza kuangamiza. Lakini zile vitu zingine zote ambao hazikuwa na maana, hawa maaskari wakaangamiza wote. Ile ng'ombe ambayo mguu ilikuwa kidogo ni kama inapigana kidogo, ile inatembea, wakale tunaitanga charagane, yani ile yenye inatembea ni kama ni mnyonge, wakamaliza. Zile mbuzi tena zenye haina maana wakazimaliza, yani all the reject things wakamaliza, lakini zile mzuri mzuri wakaacha. Sasa akakimbia akaenda. Sasa Mwenyezi Mungu akaongea na Samueli akasema, I regret anointing Saul to be the king of Israel. Akaambia I regret. Kwa nini? Kwa sababu acha Maneno ambao nimeambia. Sasa Samueli akalia usiku kucha, akashangaa kwani nini ilifanyika. Sasa wakati anatembea kidogo akutana, akaenda sasa kwa Saul. Kufika hapo chini akakutana na Saul. Saul anakimbia kwa furaha, kwa furaha sana, akakimbia kwa Samueli. Akamwambia, nimefanya yote vile umeniambia. Kila kitu yenye ulisema nimewaua yote. Sasa Samueli akamuuliza Saul, na hii mambo ya mooing and bleating ya mbuzi na ng'ombe inatoka wapi? Hii ng'ombe ambayo inalia, hii ingine ina nini, inatoka wapi? Akasema, unajua aje? Niliona ile ng'ombe mzito mzito ile kulikuwa mzuri mzuri. Akasema wacha tuache hiyo. Ikuwe ya sacrifice. Wacha tuziue hiyo tuache. Na hii King Agag tusema hapana, mzee waachana na mzee. Mzee hana makosa. Akasema tuache. Lakini ukumbuke chenye alikuwa ameambiwa ni kwamba alikuwa ameambiwa enda ukaua yote. Go and destroy everything completely. Hakuwa ameambiwa uende waache wanono, uende waache ile mzuri mzuri. Hakuwa ameambiwa hivyo. Alikuwa ameambiwa go and destroy everything. Sasa wakati akajaribu kujitetea hivyo, akaambia, remember obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza kuja kanisani unaleta sadaka, unaleta fungu la kumi, unachanga mchango yoyote ambao inasemwa, lakini haumheshimu Mungu. You don't love God. Whatever you are doing is against God's will. Haupendi Mwenyezi Mungu, lakini yale mengine unafanya, unakuja kanisani unafagia vizuri, unatoa sadaka zako vizuri, lakini haufanyi. Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Obedience is better than sacrifice. Akamwambia, haifai hivyo. Sasa akamkataa, akamwambia sasa umeshakataliwa. Akapinduka. Jaribu kupinduka hivi, Samueli, huyo Saul akashika nguo yake. Nguo yake ikararuka. Akamwambia kuanzia leo ile kingdom yako ama ufalme wako ishaondolewa na sasa inapewa mwingine. Akajaribu kulia hapo, kulia hapo, kulia hapo. Sasa Samuel akamsikiliza, akamwambia okay, sawa, uniletee King Agag akuje hapa. Akuje hapa, uniletee King Agag yule ulimwacha akuje hapa. Sasa King Agag akakuja akiwa ametetemeka, akikumbuka uchungu wa kifo, akaenda. Huyu Samueli akashika panga, akakatakata into pieces huyu King Agag, akamaliza. Na sasa wakaondoka. Praise the name of the living God. Tunajifunza nini kuhusu neno hili? The topic ya leo ni salvation ama wokovu. Sisi sote tumeokoka na tumeokoka na tumekiri kuwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Kuokoka ni nini? What is deliverance? Deliverance is kutoka kwa dhambi, kutoka kwa yale mambo yote ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu. Tunaona huyu King Agag, huyu Samuel alimwambia Saul, go and kill everything. Wewe umeokoka, lakini bado kuna yale mambo ambayo unafanya yenye haipendezi Mwenyezi Mungu. Bado wewe umeokoka kweli, tunakujua, lakini ukiwa pale mtaani unafanya yale ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu, we bado ni mwasherati, we bado ni mwizi, we bado ni mshirikina. Yani daytime wewe uko sawa, unasema Bwana Yesu asifiwe. Usiku wewe ni night runner, wewe unafanya mambo yako ya urogi ama nini na nini. Ukiwa kwa ploti matusi zimejaa, iko kwa mdomo yako. Lakini Sunday unasema Bwana Yesu asifiwe. Hata usemi vizuri, unasema tu Bwana asifiwe. Ni kwa sababu King Agag iko kwa mdomo yako, inakwambia hapana, usiseme Bwana Yesu asifiwe, sema tu Bwana asifiwe. Unajua Bwana ni wengi, hata shetani pia ni Bwana, hata mzee wako pia ni Bwana, si ndivyo? Mimi ni Bwana ya mke wangu, ni Bwana. Lakini unaitofautisha, unasema Bwana Yesu asifiwe, unaongeza Yesu. Nashukuru mwenye aliomba maombi ya pili alisema Bwana Yesu asifiwe, ni vizuri.
Yesu, ukitaja jina Yesu iko na nguvu. Jina Yesu peke yake iko na nguvu. Lakini wakati King Agag bado iko ndani yako, wakati zile ng'ombe nononono bado ziko kwa maisha yako, wakati zile vitu za hii dunia bado ziko kwa maisha yako, hautaweza. Hata utakuwa nakaa tu ukipima, unaona vile watu wamevaa kanisani, vile watu walikuwa, vile huyo mtu alikuwa anahubiri, vile huyo vile ilifanyika. Kazi yako tu ni kukuwa mwalimu, na hapa umekuja kusikiliza neno. Umeenda church kusikiliza neno, haujaenda kuona vile watu wanavaa. Umeenda kusikiliza neno na uende nyumbani, haujaenda kuchunguza chunguza mambo mingi. Praise the name of the living God. Kama tumeokoka, tuachane na King Agag, tuue King Agag completely na tuachane na yeye, mwambie wewe kwenda. Samueli akashika King Agag akaikatakata into pieces, akamalizana na yeye. Tunastahili kumaliza King Agag kwa maisha yetu. King Agag ni mingi, fitina. Unaenda uwezi ukatofautisha Mkristo na mwenye sio Mkristo, hata mpaka hata wewe mwenyewe unaogopa, unakuwa na aibu. Ukiambiwa sasa nani anaweza tuombea kwa hii mkutano, unaogopa kusimama. You don't want to show up yourself because it's like you are ashamed of what you have received. Unaogopa, unasema sasa nikisimama si watu wataniita mchungaji. Kushika Biblia kama hii, kutembea nayo kwa barabara, utembei, unakuja na Biblia ndani ya simu, because ukishika Biblia unaona ni kama ni aibu. Unaona hapana. Mavazi tunavaa smart tukiwa ndani ya kanisa, lakini kutoka Monday na kuendelea tuko kwa dunia. Ati we take the church, this church to become the church. The Bible says in Romans 12:1 and 2, same, our bodies is the temple of God. Our bodies is the temple of God. Vile wewe uko, wewe ndiye kanisa. Kanisa sio hii, kanisa ni wewe mwenyewe. Ikiwa unamheshimu Mungu ukiwa kwa hekalu lake, then umheshimu Mungu Jumatatu, umheshimu Mungu Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday unasema bado haleluya. Lakini sio hapa tu. Sunday huwezi ukatofautisha wale watu ambao wameokoka na wale wa ulimwengu. You cannot differentiate them. Wote wanafanana. They are all the same. When we have received the gospel, wakati ni rahisi kuchukua neno. Receiving the word of God is very easy because si ni kusimama tu na kukiri kuwa Yesu ni Mwokozi, kukiri tu kuwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. It is very simple. But now putting into action is a different thing. It's like watu wakifanya harusi. Ni rahisi kufanya wedding. Ni rahisi kwa sababu unachangiwa, unafanyiwa hivi na unasema yes I do. Na unakiri kila kitu. Akiwa mgonjwa niko na yeye. Akiwa hakuna chumvi niko na yeye. Akiwa hakuna sukari niko na yeye. Lakini when the reality comes, you change your mind. Wakati sukari hakuna, unaletewa ndupia na mzee, unaanza kusema alala, kwani nyumba haina sukari? Unaanza tena kucomplain. Wakati hakuna ugali, unaanza tena kucomplain. Lakini that time ilikuwa rahisi wewe kusema when this or this is not there, I will do what? I will be with you. Wakati wewe ni mgonjwa, I will be with you. Lakini wakati mtu anaona ni kama ni kwenda anaenda, anaanza kurudi nyuma polepole na anajituma hata kwao. Anasema mimi hiyo maneno sitaki. Ama akuombee ukufe kwa sababu alikuwa amesema till death do us apart. Mpaka kifo itutenge, si amalize haraka aende huko. And that is not the case. Tumesema tuombeane tukiwa wote. Tunaombeana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wapendwa, tunapenda Mungu. Najua tumeokoka, lakini Mungu amesema sio wote wasemao Bwana Bwana watarithi ufalme wake, lakini ni wale tu wanafanya mapenzi yake. Sio kusema nimeokoka is not enough, lakini ni kufanya mapenzi yake ndio Mungu anataka. Sio kusema, sio kukiri tu peke yake. Ni kusema na kutenda. Fanya the will of God. Je, Mungu anataka nini wewe ufanye? Anataka wewe ufanye nini? Mara mingi upande wa pesa, leo asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu pesa kwa klasi yetu ya wazee kuhusu pesa.
Tukasema pesa si mbaya, lakini sometimes tumeweka mawazo yetu yote juu ya pesa. Kila kitu tunapenda pesa zaidi kuliko Mungu. Mpaka hata sometimes wale wachunguzi wanakuja kanisani kuchunguza kwa sadaka ilikuwa ngapi, hii mchengo tulichanga ni pesa ngapi. Akisikia tu ni kama hesabu haingiani, anaanza vita. Anaanza vita pale pale, kwa sababu money is the root cause of all evil. Yale yote ambayo inafanyika ni juu ya pesa. Lakini ukijua ni nini, nani, ni nini ulifanya, umepokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni yeye alikuokoa. Na you can imagine Yesu Kristo mwenyewe alikubali kukufa msalabani kwa ajili yako. Alikubali anyoroshwe viboko 40. Alikubali kuteswa, atembee uchi, avalishwe kofia yenye iko na masindano masindano, na tukaona damu ikitiririka. Hiyo kofia wewe ndio ungevaa. Ungevaa udungwe, damu iteremke. Ni wewe mwenyewe ungevaa hiyo kofia. Hizo maviboko yote Yesu Kristo alinyoroshwa, ni wewe ungenyoroshwa. Hiyo mkuki yenye alidungwa pale msalabani, ni wewe ungedungwa hiyo mkuki. Hiyo msumari ambao uliona ilipigiliwa mkono ikawekwa hivi msalabani, ni wewe ungedungwa hiyo msumari. Lakini alijitolea akasema, kwa niaba ya wale wote, kwa niaba ya wale wote, mimi peke yangu ninaenda. Lakini bado shetani anakuja. Bado shetani anakuambia usiue hii dairy cow, wacha uikamue kamue. Ng'ombe maziwa sasa ni bei kali. Yes, unakuwa tajiri haraka haraka. Unakuwa tajiri, usiue hiyo. Hata wewe king'akaa wachana nayo. Wacha, wacha, wacha. Sasa wewe umeachana na king'akaa. Umeacha yale mengine, yale mengine. Yes, haujamalizana nayo. Praise the name of the living God. Saa zingine pia hata tukiwa kwa mafamilia, ulikuwa na relationship ya mtu fulani na Joshua. Sasa mwenye amekuoa ni Daniel. So ukiwa ndani kwa Daniel, baada Joshua umetembea naye. Danieli akilemewa kidogo kifedha ama na nini, unakumbuka Joshua. Unasema si ni Joshua bado hako, na Joshua ako kwake. Sasa umetembea na Joshua kwa Danieli. So unakaa hapo, Daniel ako hapa na Joshua ako hapa na wewe uko hapa. Unakaa tu hapo. Hiyo mzigo utapeleka mpaka lini? Utatembea nao mpaka lini? Yesu akifika anakuambia sikujui. Anakuambia endeni, endeni. Enda, mimi siwajui. Jaribu kusema nilikuwa naletanga sadaka, nilikuwa naimba, nilikuwa narukaruka, nilikuwa na msifu, nilikuwa nafanya nini na nini. Unaambiwa hapana, tulikuwa na ubiri. Sijui. Hata shetani alikuwa mwimbaji hatari sana kule mbinguni. Yes, lakini aliteremshwa. So Mungu anataka utende yale. Ile unaimba, unasema kwa wimbo, fanya hayo. Ile unasema kwa mahubiri, fanya hayo. Ile unasoma ndani ya Biblia, fanya hayo. Si ati useme tu. Si ati useme tu, lakini you do it. You do it. Lakini how can you do it? By just accepting to kill King Agag completely. Kama vile neno limetuambia. Amesema Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, nitawaadhibu Waamaleki kwa sababu waliwapiga Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri. Sasa nenda ukawashambulie na kuangamiza vitu vyote walivyo navyo. Usiwaache uhai, ila uwaue wote, wanaume kwa wanawake, watoto wachanga na wanyonyaji, ng'ombe, kondoo, ngamia na punda. Amesema uende uangamize sote, hajasema ubakishe. So wakati umekuja kwa Mungu, yale mambo yote ya shetani, yale yote ya shetani uangamize sote, umalizane nao sote, uachane nao yote, na sasa uende kwa Mungu. Amesema if you want to follow me, leave them all and you carry my cross. You carry my cross. We have been given the salvation free of charge. I always take an example ya kwamba it's like Lunchtime whereby you feel you want to eat, you feel hungry, ama unasikia unataka kukula, alafu umepita hoteli imeandikwa kila kitu ni free, utasikia mzuri sana na utaingia kukula chakula ambacho iko ndani pale. Lakini sasa kanisa ni bure, hakuna ulipishwi. Hata Biblia anasema usikuje kanisa la Mungu mkono mtupu. Acha kuambia usikuje na shilingi 5, acha kuambia usikuje na shilingi 1. Amesema tu nini? Usikuje kanisa la Mungu mkono mtupu, kwa sababu anajua atakubariki. Huwezi kosa shilingi 5 from Monday to Monday. You cannot miss it because God is great. Fedha na dhahabu inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Ama tumelala? Bwana Yesu asifiwe. Tushike neno hili ili isikuwe crushing of teeth, isikuwe siku ya kilio ikifika siku ya rapture ambayo Mungu, ama siku ya unyakuzi ambayo Mungu anakuja kukuchukua. Let all of us inherit the kingdom of God. How can we inherit the kingdom of God? By killing King Agag in our lives, by rejecting each and everything that is against the will of the Father. And then now we move and we continue. Kama wewe ni kiongozi, fanya kazi ya Mungu kwa uadilifu. Wakati nilipewa kama mwalimu kufunza, sikukaa, nilikanyaga chini na nikaanza on the spot. Mpaka saa hii makanisa mengine wananiita. Wananiita wengine, mpaka sasa sema wengine wakikuja itabidi niambie walimu wengine pia waende huko. Kwa sababu kazi hii ni lazima tufanye ili utukufu irudi kwa Mungu. Na ukifanya chochote chenye unafanya utapata taji. Praise the name of the living God. Naomba tusimame ili tuimbe wimbo moja tukitamatisha na maombi. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unatutosha, ni wewe, wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, unatuponya, ni wewe, wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, waweza vyote, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, tawala fikira zetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu, oh, tawala ewe Bwana, tawala mawazo yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Let's pray. Mighty and everlasting King of glory, tuko chini ya miguu yako